Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu kwa uaminifu wake, kwa namna ambavyo amekuwa mwema kwetu. Ametupigania usiku kucha, ametufadhili na kutupa tena siku ya leo. Jina lake lihimidiwe na kutukuzwa sana. Nikukaribishe mtu wa Mungu wewe ambao umepata neema na fadhili nyingi kuiona tena siku ya leo. Karibu katika Nuru ya Siku, na neno letu litapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 16, Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana nimekufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wakupingao. Kwa maana nimekufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wakupingao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Neno la Mungu linatueleza kwamba Mungu ametufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana. Kwenye kitabu cha Isaya anasema, na malango yetu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana. Kwa hiyo yeye anasema amefungua. Ni yeye ambaye amefungua. Amefungua lango la biashara, amefungua lango la afya, amefungua lango la uchumi, amefungua lango la huduma, amefungua. Ni yeye amefungua. Lakini anachosema, wako wengi watupingao, wako wengi. Ni wengi ambao hawafurahii kuona unastawi. Ni wengi ambao hawafurahii kuona amani kwenye nyumba yako. Ni wengi ambao hawafurahii kuona ukipiga hatua. Ni wengi, yani wako wengi hata kama huwajui. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume unaona hapo kuanzia kwenye mstari nafikiri ni sura ya 23, anaposema walijiapiza watu zaidi ya 40 ya kwamba hawatakula wala kunywa mpaka kichwa cha Paulo kiwe mikononi mwao. Ina maana watu waliingia mpaka kufunga kuhakikisha wanamuua Paulo. Sasa fikiri watu zaidi ya 40, watu zaidi ya 40. Na maana ni kwamba unaweza ukajiuliza alikuwa amewakosea nini? Si kwamba kuna kitu alikuwa amewakosea, ila kwa sababu ya ule mlango uliokuwa umefunguliwa wa kwenda kuhubiri Injili ndio ukapelekea watu mpaka wanajiapiza ili waweze kumuua. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukasema sasa mimi nimewakosea nini? Usitafute sababu ya kwamba umewakosea nini, ila kile kilichoko ndani yako ndicho kinapelekea wewe wengi kukuinukia ili kufanya vita na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kama wako wengi wanipingao, na mimi nifanyeje? Nasema ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha zetu tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Na sisi tutakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunaenda kushughulika na kila upinzani na hao ambao wameinuka katika malango yetu, walioinuka kwenye lango la ndoa, walioinuka kwenye lango la biashara, walioinuka kwenye lango la afya, walioinuka kwenye lango la utumishi, hao walioinuka mahali ambapo Mungu amefungua mlango, Bwana akashughulike nao. Haleluya, haleluya. Basi tutakwenda mbele za Mungu, mtu wa Mungu. Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu. Cha pili, omba toba. Cha tatu, msihi Roho Mtakatifu awe na sisi atusaidie kuomba. Cha tano, ipange siku yako vizuri. Iweke siku yako vizuri. Wanasema walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Huenda kuna magugu ambao tayari adui ameyaachilia siku ya leo. Kuna uharibifu na uovu ambao kuzimu imeupanga uje kwetu kutudhuru. Kwa hiyo pangua, panga yale ambao unayataka, na ndipo ukashughulike na huo upinzani kwenye ulimwengu wa roho ulioachiliwa katika malango yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kinachopambaniwa ni mlango huo uliofunguliwa. Huo mlango ambao Mungu ameufungua huko ofisini, ukapata kibali, unapewa safari za kwenda mahali mahali kwa ajili ya kuwakilisha huko. Kwa hiyo kuna wanaopinga, kuna wanaoinuka kupinga hicho ambacho Mungu amefungua. Kwenye huduma, unaona huduma yako inaenda vizuri, unaona unafanya huduma zinafanikiwa. Kivita inayoinuka inainuka kupinga hicho ambacho unakifanya na kufanikiwa. Katika jina la Yesu tutakwenda mbele za Mungu kupangua yote yaliyoachiliwa katika malango yetu. Tuende mbele za Bwana.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante maana wewe peke yako ni Mungu. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Wewe umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu kwetu. Pokea sifa mtakatifu, pokea sifa Imanueli, pokea sifa Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ni mwaminifu na wa haki, wewe ni mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Uinuliwe utukuzwe peke yako Mfalme, uinuliwe na utukuzwe mtakatifu Baba, katika jina la Yesu ninalibariki jina lako Mfalme wa amani. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante Mungu tulindaye, wewe usiyetutoa kuwa mawindo, usiyetuacha e Bwana. Baba, tunakushukuru. Asante kwa huruma zako, asante kwa upendo wako. Umetupigania usiku kucha, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Katika jina la Yesu tumeuona ulinzi wako, ndio maana tumeweza kuamka. Tulilala kama wafu, lakini kwa neema yako e Bwana umeruhusu pumzi yako iwemo kwetu tena, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu. Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa utukufu wako. Wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako unastahili, wewe peke yako mtakatifu, wewe peke yako mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninakushukuru mtakatifu. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa namna ambavyo umekuwa mwema, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, ninakushukuru, ninasema asante kwa wema na fadhili zako, ninasema asante kwa yale mengi umetenda. Baba, nakushukuru. Kulala kwetu kuamka ni wewe, vile tulivyo navyo ni wewe, ni wewe peke yako Mungu umetenda, katika jina la Yesu. Sante kwa huruma zako e Bwana, sante kwa kutufanikisha, umetulisha, umetunywesha. Mungu tunakushukuru. Asante mfalme amani, wewe unayejishughulisha sana na mambo yetu, unayetupigania kila itwapo leo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu. Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa utukufu wako. Pokea sifa mfalme, pokea sifa mtakatifu, pokea sifa Mungu mkuu, pokea sifa wewe unayeishi, pokea sifa mtetezi mwema, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe peke yako unastahili sifa. Sante kwa fadhili zako, sante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mungu wetu, tuko mbele zako e Bwana, tunaliinua jina lako, tunakushukuru kwa sababu ya fadhili zako, kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu ya matendo yako makuu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo, nasimama mbele zako na damu ya Yesu. Naomba toba na rehema, naomba msamaha, naomba tusamee, naomba toba, naomba rehema, naomba toba, naomba rehema juu ya jambo lolote e Bwana unalolitazama katikati yangu lisilokupendeza. Mungu mwaminifu, umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumepungukiwa, tumepoteza utukufu wako. Ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya nyumba yangu, natubu kwa ajili ya watoto wangu, natubu kwa ajili ya mume wangu, natubu kwa ajili ya watu wote wa nyumbani mwangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Baba yetu, katika jina la Yesu, umesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu. Baba, kwa damu yako ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninarudi kwako e Bwana. Natubu kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza mahali mahali, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Baba, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, nisamehe e Bwana, nitakase, nioshe kwa damu yako ya agano jipya, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwenye nguvu, Takatifu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninaomba msamaha. Baba, utusamee. Umesema karibia vitu vyote katika Torati safishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Nami naiachilia hiyo damu yako ikapite na kutusafisha, ikapite na kututakasa. Hiyo damu yako itusafishe katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mtakatifu, unayekaa mahali patakatifu, kwenye moyo uliopondeka na kutubu ili kufufua roho za wanyenyekevu. Baba wa rehema, wewe ni mtakatifu nasi tu wenye dhambi. Ninakusihi Bwana Baba, katika jina la Yesu, utuhurumie, utusamee, utupe tena neema yako, ukatufadhilie Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu, sante kwa sababu umeahidi neema na rehema pale tunapotubu. Baba utuhurumie, Baba utuhurumie, Baba utufadhili, Baba uturidhie tena katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye enzi yote, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwaminifu sana, sante kwa sababu umetuhurumia, sante kwa sababu umetupa neema tena, umetufadhili e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, Mfalme, katika jina la Yesu, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu sana, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, uliye kuwepo upo, unatenda kwa uaminifu wako, unatenda kwa ukarimu wako, unatenda mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni mwema e Bwana, wewe ni mwema, ni mwema, ni mwema, mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Sante kwa kuturidhia, sante kwa kutupa kibali tena, katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako, karibu na upendo wako, karibu jemedari, karibu unayetusaidia, wewe unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika, wewe unayetuwezesha kuomba, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini wewe unayetuombea kwa kuugua. Asante kwa sababu wewe ni msaada wetu, wewe unatusaidia, wewe unatufadhili, ni wewe peke yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, sante Bwana, maana imeandikwa, takeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Ninakutaka Bwana na nguvu zako na fadhili zako, ninakutaka wewe katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kando ribosaka resandara makoria ropo shanda risandara makoria ropo koria manda risandara makoria ropo shanda risakara makorobosiki riko koroboshanda mandara masia resandara makoria ropo shanda riko korobosiki, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Resanda ramakoria karamashana. Sante kwa kutufadhili, sante kwa kutupa tena siku ya leo, sante kwa kutukirimia hii siku. Ni siku mpya ambayo Bwana umeifanya Baba, nasi tutafurahi na kushangilia. Nasimama katika lango la siku na iachilia damu yako katika lango la asubuhi, mwenye lango la mchana, mwenye lango la alasiri, mwenye lango la jioni, mwenye lango la usiku, na mwaga damu ya Yesu. Ninakwenda kinyume na chochote ambacho kimeamuliwa e Bwana, kinyume na kusudi lako katika lango la siku, na achilia damu ya Yesu. Ninakwenda kinyume na kila mitego ambayo imetegwa kwetu, hayo matanzi yaliyoachiliwa, hayo mashimo yaliyochimbwa, kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kuzimu imekiachilia, na achilia damu ya Yesu. Ninapangua kabisa, na haribu njama zao, na haribu makusudio yao, na haribu hiyo mitego, roho zote zilizopangwa napangua kabisa kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu hata kuangusha ngome. Kwa jina la Yesu Kristo, naangusha kila kuta, naangusha kila kuta, naangusha hizo ngome zilizojengwa katika mawazo, zilizojengwa katika hatua, zilizojengwa katika mienendo yetu. Baba, katika jina la Yesu, ninakusihi Bwana, Mfalme wa wafalme, Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, Risandaramakoria, naangusha hizo ngome, na bomoa hizo kuta, na haribu chochote ambacho ni kinyume na Mungu aliye hai kilichopangwa juu ya watoto wetu, juu ya nyumba zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya vipawa vyetu, juu ya huduma, juu ya kazi, juu ya hizo ofisi, juu ya hiyo biashara, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu aliye hai, nabomoa hizo ngome, na vunja, naangusha kabisa chochote ambacho si cha kimungu kilichoamriwa kuja kwetu leo, na kiharibu, nikibomoa hizo kuta katika jina la Yesu. Maana umesema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, katika jina la Yesu, ikiwa kuna uovu ulioachiliwa kwetu siku ya leo, ikiwa kuna uovu uliopangwa kutufikiria siku ya leo, katika jina la Yesu, huo uovu wa kila namna unaharibiwa kwa damu ya Yesu. Unaharibiwa huo uovu, unaharibiwa huo uovu, unaharibiwa huo uovu, unaharibiwa huo uovu katika jina la Yesu. Huo uovu unaharibiwa, huo uovu unaharibiwa, uovu uliopangwa, uliokusudiwa juu ya ndoa, uliokusudiwa juu ya kazi, uliokusudiwa kwenye hiyo biashara, uliokusudiwa kwa watoto wetu, kila uovu uliopangwa, ulioachiliwa, nasimama na damu ya Yesu, napangua kabisa kila uovu ulioamriwa, ninauharibu kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo takatifu Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya uovu, kila aina ya uovu, huo uovu uliopangwa, uliokusudiwa, ulioratibishwa ili utufikie asubuhi, utufikie mchana, utufikie jioni, utufikie usiku, utufikie alasiri, na mwaga damu ya Yesu, na pangua huo uovu, na haribu huo uovu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila uovu ulioratibishwa dhidi ya kazi zetu, biashara zetu, ndoa zetu, watoto wetu, napangua kabisa katika jina la Yesu. Na vuruga na haribu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu aliye hai, umesema walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Mungu aliye hai, kila magugu yaliyopandwa, hayo magugu niliyopandiwa, hayo magugu yaliyopandwa juu ya afya zetu, juu ya biashara zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya nyumba zetu, juu ya miili yetu, Baba, hayo magugu ambayo wametupandia, nasimama na damu ya Yesu, nabatilisha hayo magugu, na ng'oa kabisa chochote ambacho kimepandwa, chochote ambacho kimeachiliwa, chochote ambacho kimefanyika katika jina la Yesu. Na ng'oa kila pando, na ng'oa kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni, ninang'oa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Na ng'oa kabisa kwa damu ya Yesu, na ng'oa kabisa kwa damu ya Yesu, na ng'oa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, takatifu Baba yetu wa mbinguni, na ng'oa kabisa chochote ambacho kimepandwa, chochote ambacho kimeachiliwa, chochote ambacho kimeelekezwa, na ng'oa kabisa juu ya utumishi, juu ya hiyo kazi, juu ya hiyo biashara, juu ya huyo mtoto, juu ya hiyo familia, juu ya hiyo afya, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, chochote ambacho kimepandwa kinang'olewa, kinang'olewa, kinang'olewa katika jina la Yesu. Nang'oa kwa watoto wangu, nang'oa kwenye ndoa, nang'oa kwenye biashara, nang'oa kwenye hiyo ofisi, nang'oa juu ya miili yetu, nang'oa kwenye mikono, nang'oa kwenye miguu, nang'oa kwenye sura zetu katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimeachiliwa nang'oa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nang'oa vyote, naharibu kabisa kila falme na mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya, maana umesema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Na tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunang'oa vyote ambavyo falme zimeachilia, ambavyo mamlaka zimeachiliwa, ambavyo mapepo wabaya, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Na haribu kila mkakati wote wa kuzimu unaharibiwa. Hizo password za kipepo zinaondolewa, zinafutwa, wanazotumia kuingilia kwenye afya zetu, wanazotumia kuingilia ndoa zetu, wanazotumia kuharibu biashara zetu, wanazotumia kuharibu elimu za watoto wetu. Baba, katika jina la Yesu, napangua hizo password, zinafutwa na kuharibiwa kabisa.
Katika jina la Yesu. Mungu, imeandikwa mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa rehema, mfalme wa amani, hilo shauri lako ndio likapate kusimama. Nabatilisha mashauri yao, nabatilisha mashauri yao, hayo mashauri yao yanabatilika, yanaharibiwa, yanabatilika, yanaharibiwa, hayo mashauri yao yanabatilika kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo mashauri yanabatilika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mashauri ya giza, mashauri ya waganga, mashauri ya wachawi, mashauri ya wenye hila, wale watuchukiao, mashauri yao yanabatilika, yanaharibiwa, yanafutwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, takatifu Bwana, katika jina la Yesu, mashauri yao yanaharibiwa, yanafutwa, yanatenguliwa, yanaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Maana imeandikwa, semeni neno nalo litakuwa, fanyeni shauri nalo linabatilika. Hayo mashauri yao, hizo hila zao vinabatilishwa, vinaondolewa kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, ninakusihi Bwana, simama nasi ukatupiganie, ukatushindie katika jina la Yesu. Ninapangua kila mifumo ambao kuzimu inatumia kuharibu maisha yangu, kuharibu kazi zangu, kuharibu utumishi wangu, kuharibu chochote nilicho nacho. Hiyo mifumo ikaharibiwe, hiyo mifumo ikapanguliwe, hiyo mifumo ikavurugwe katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu nasema na lango la siku, nasemesha siku ya leo, ninaiachilia damu ya Yesu katika majira yote, masaa yote na dakika zake, na ikomboa siku yangu masaa yake yote, maana imeandikwa utatutoa katika saa ya kuharibiwa. Hiyo saa ya kuharibiwa Baba ukatutoe. Ndivyo nasi tunaachilia damu ya Yesu, tunakomboa hatua zetu, tunakomboa kila kilicho cha kwetu, tunakomboa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele mtakatifu Baba, katika jina la Yesu ninakomboa vyote, ninakomboa vyote, ninakomboa vyote Baba wa rehema, vyote vinakombolewa, vyote vinakombolewa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwenye nguvu, siku yetu inakombolewa, tunaiweka kwenye mikono yako Yesu Kristo. Baba, tupe kwenda na wewe, ongoza hatua zetu, maana imeandikwa hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Baba, ukatuongoze kila mahali utakapokanyaga, ukatuangazie nuru ya uso wako Mfalme, ukatufadhili, ukawe kinyume cha ilizi zao, ukawe kinyume na maneno yao, ukawe kinyume na uganga wao, ukawe kinyume e Bwana na mashauri ya adui yote, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, tunaiamrisha siku yetu ikakae katika miisho ya nchi, ikakamate kila kona, ikatawale kila kona katika jina la Yesu. Waovu wakung'utwe mbali nayo, wakung'utwe asubuhi, wakung'utwe mchana, wakung'utwe alasiri, wakung'utwe jioni, wakung'utwe usiku, kwa damu ya Yesu. Hao waovu wakatengwe mbali na siku yetu, wakatengwe mbali na kazi zetu, na biashara zetu, na huduma zetu, na afya zetu. Hao waovu wakakung'utwe katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, mtakatifu Baba yetu, ukatusaidie katika jina la Yesu. E Bwana, katazame waliosimama wamenoa ndimi zao kama upanga, angalia mashtumu yao Baba, wanaotushambulia, ukasimame utusaidie, ukasimame Bwana ukatusaidie katika jina la Yesu. E Bwana, u Mungu mtakatifu, ukatusaidie, ukatuokoe, wewe ukawe mlinzi wetu, maana umesema wewe ndio unayetulinda. Ukatulinde e Bwana, ukatuepushe na hila zao, ukatuepushe na ndimi zao, ukatuepushe na mashauri yao katika jina la Yesu. Ukatuokoe mfalme amani na kila mashauri ya watesi e Bwana, na machafuko ya kila namna, hao wanaotupinga, wanaotuwinda e Bwana, kwenye kila namna, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo najitoa kwenye kila kaburi ambalo wamezika na kufukia vitu vyetu, wakaweka na mawe, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusihi mfalme Mungu mtakatifu, Mungu wa Israeli, simama Bwana utusaidie, simama Bwana utuokoe, simama Bwana utupiganie katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho kuzimu imekishikilia tunakitoa kwenye hiyo mikono yao katika jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana kondoo. Na pangua kila roho ya kukataliwa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, roho za kukataliwa na kucheleweshwa ambazo adui ameachilia kwetu, na pangua kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, umesema tutakusudia neno nalo litadhibitika. Baba mtakatifu, ukadhibitishe yale makusudio yako ndani yetu katika jina la Yesu. Bwana ukawe msaada wetu, tusaidie e Bwana katika jina la Yesu, tupate kibali kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Nabatilisha kila mauti kwenye marango yangu, kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku, kwenye lango la alasiri, nabatilisha kwa sababu wewe umesema unatutoa katika saa ya kuharibiwa katika jina la Yesu. Nami nabatilisha kila mauti kwenye malango yangu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, simama Bwana utusaidie, simama Bwana ukatuokoe katika jina la Yesu. Bwana ukatuzidishe katika nchi hii, tukauone wema wako katika nchi ya walio hai katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Milango yetu ikawe wazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana ukatufungulie mbingu zako, mbingu zikawe wazi, mbingu zikafunguke, mbingu zikawe wazi katika jina la Yesu. Mungu ukatutimizie mambo yetu, timiza e Bwana, tutimizie yale uliyotuahidi katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, ukatuinue kwenye kazi zetu, ukainue biashara zetu, ukainue ndoa zetu, ukainue watoto wetu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana ukaturejeshe majira yetu, rejesha majira yetu, rejesha kila kilichoibiwa, rejesha kila kilichokamatwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kila fursa zetu zilizopotea, kila fursa zetu zilizokamatwa, Baba katika jina la Yesu ukaturejeshe, turejeshe hizo fursa zetu katika jina la Yesu. E Baba, uturehemu na ukaturidhie tena, ukaturejeshe tena katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu ukatutoe katika wavu waliotega kwa siri, kila nyavu walizotegea kwa siri, Baba ukatutoe huko katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Na kataa roho za kusingiziwa na pangua kabisa katika jina la Yesu, na mashauri ya watesi yanaharibiwa katika jina la Yesu. Utuponye na adui zetu kwa damu ya mwana kondoo, wale wanaotufuatilia, wale wanaotuwinda, kwa mamlaka ya jina la Yesu ukatuokoe nao katika jina la Yesu. E Bwana Mungu mtakatifu, utusaidie tusiaibike, tusaidie kwenye kazi zetu, tusaidie kwenye biashara, tusaidie kwenye huduma katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu mfalme, midomo yao inayonena uongo Baba ikawe bubu, tunafunga vinywa vyao na hizo ndimi zao Baba, ukawapige vinywa vyao na taya zao ukavunje, kama ulivyosema kwenye Zaburi ya 3 katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ukatuokoe na kila mashindano ya ndimi zao katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba neema ukatuongeze na kutustawisha katika jina la Yesu, ukatupe ushindi, ukatufanikishe katika jina la Yesu. Siku ya leo e Bwana, ikawe upande wetu, ikatusaidie, ikatupiganie katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ukatuamulie kibali chako Bwana, ukatuinulie kibali na baraka na neema na upenyo dhidi yetu, vyote tunavyovifanya vikakubalike, maana wewe ndiye mfalme wetu, wewe ndiye tumaini letu, wewe peke yako ndiye muinua vichwa vyetu, pembe zetu zikatukuke. Na bomoa kila mifumo ambayo adui anatumia kufunga maisha yetu juu ya mateso, ukame, kukataliwa, kusahaulika, umaskini, aibu na fedheha, kucheleweshwa, kuchukiwa, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Naondoa kila ukame na giza na utupu katika njia zangu kwa damu ya mwana kondoo. Nakataa kila maelekezo ya mashetani, maelekezo ya wachawi, maelekezo ya waganga, maelekezo yote ambayo kuzimu imeelekeza dhidi yangu, dhidi ya watoto wangu, dhidi ya mme wangu, nyumba yangu, katika jina la Yesu. Hayo maelekezo yanapanguliwa, yanaharibiwa kabisa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Na ziba njia zote ambazo watesi wanatumia ili kutushambulia na kuleta mabaya, hizo njia zinazibwa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Na pangua kila mishale ya kichawi iliyorushwa, maana umesema hatutaogopa hofu ya usiku wala mishale irukao mchana. Kwa damu ya Yesu, hiyo mishale Yao, hayo maneno yao, hayo mashtumu yao yanapanguliwa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu Baba, ukatusaidie, ukatusaidie Mungu, ukatuinulie msaada wako katika jina la Yesu, ukatukutanishe na wale waliobeba msaada wetu mapema katika jina la Yesu, maana imeandikwa akupelekee msaada toka patakatifu pake. Baba, ukatupelekee msaada katika jina la Yesu toka patakatifu pako, msaada juu ya uzao wetu, msaada kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninakataa ukaufu, nakataa ukiwa na utupu ndani ya siku ya leo. Baba, siku ya leo ikawe na chemichemi, siku ya leo ikaachilie ubichi katika jina la Yesu. Nasemesha magharibi, mashariki na kaskazini, nasemesha kusini, nasemesha kwa jina la Yesu, nazisemesha zikaachilie mema, zikaachilie fadhili katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikatuokoe na ajali na misiba na magonjwa. Hiyo damu ya Yesu ikafanye vita dhidi ya miungu yote iliyopewa maelekezo kwetu siku ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Nakataa, hakuna uovu utakaofanikiwa juu yetu, hakuna uovu utakaofanikiwa, hakuna neno ovu wala shauri la uovu litakalofanikiwa kwetu katika jina la Yesu. Napangua kila mishale yao na maagizo yao kwa damu ya Yesu. Napanua mipaka yetu, mipaka ya kibali katika jina la Yesu, mipaka ya kifedha, mipaka kazini, mipaka ya amani, ikaachilia ustawi na maongezeko, maana umesema panua mahali pa hema yako, na panua hiyo mipaka yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu tusaidie e Bwana, tusaidie Bwana na ukatufanikishe katika jina la Yesu. Tusaidie kupenya Mungu mahali tulikozuiliwa, tusaidie kupenya katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, umesema umetufungulia mlango mpana mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi watupingao. Baba, katika jina la Yesu ninasimama kinyume kwa mamlaka ya jina la Yesu na kila upinzani ulioachiliwa kwenye malango yetu, hao walioinuka, hao waliosimama, hao wachawi, hao waganga, hao washirikina, hao wenye hila, kwa damu ya mwana kondoo, malaika wa Bwana pita mahali walikoanzisha vita, kwenye lango la huduma, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la afya, kwenye lango la kazi, katika jina la Yesu. Hao walioinuka, waliotuinukia, wanaotuwinda, wanaotufuatia, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, kwa damu yako, yeyote aliyeinuka, yeyote aliyeinuka, hao wanaotupinga, hao waliosimama katika malango yetu, wale milango yote ambao Bwana umefungua, umefungua lango la ndoa, umefungua lango la kazi, umefungua lango la afya, umefungua lango la huduma, umefungua lango la kibali katika jina la Yesu. Wameinuka wa kutupinga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Bwana, yeyote aliyeinuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, wamefanya vita kwa njia ya ndoto, kwa damu ya mwana kondoo na haribu njia zao na pangua upinzani wao kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyesimama, anayepambana na mimi, anayepambana na mama yule, anayepambana na baba yule, anayepambana hiyo familia, anayepambana wale watoto, anayepambana wale maofisini, kwa mamlaka ya jina la Yesu, huo upinzani wa kila namna, kwa damu ya mwana kondoo na vuruga kabisa mikakati yao katika jina la Yesu. Hiyo milango yetu iliyofunguka, na peleka damu ya Yesu kwenye lango la huduma, kwenye lango la utumishi, kwenye lango la kazi, kwenye lango la afya, kwenye lango la uchumi, kwenye lango la elimu, kwenye lango la kibali katika jina la Yesu. Chochote ambacho kuzimu imekiachilia hapo, nasimama na damu ya Yesu, na pangua njia zao, na haribu kabisa wote walioinuka. Mungu umesema sisi ni rungu lako na silaha yako ya vita, kwa sisi utavunja vunja. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, au waganga wanapigwa, au wachawi wanapigwa, au washirikina wanapigwa, mahali popote walikopeleka majina yetu, walikopeleka kazi zetu, walikopeleka biashara zetu, walikopeleka huduma zetu, mo kwenye madhabahu za giza, kwa waganga wao, kwa wachawi wao, huo uganga na uchawi na ushirikina uliofanyika, wote wanaotuwinda, wanaotufuatia, Baba tunakutakasia hiyo vita, ukapigane wewe mwenyewe, ukashughulike nao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malaika wa Bwana pita, malaika wa Bwana pita dhidi yao wanaoinuka, wanaotuzuia, wanaotuchelewesha, wanaotupinga, wanaotufuatia, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila walioinuka Fanya vita nasi kwa habari ya huduma zetu, kwa habari ya kazi zetu, kwa habari ya ndoa zetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hao wenye ila wanapigwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hao wasiotupenda wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa damu ya Yesu, wanapigwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu shughulika nao e Bwana, hao wanaotupinga, hao wanaotufuatia, hao wanaotuvuta nyuma, hao wanaotuzuia, hao wanaotuchelewesha, yeyote aliyesimama hapo, chochote kilichowekwa ili kuziba njia zetu, ili kufunga malango yetu, kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na mwaga damu ya Yesu katika malango yetu dhidi ya hicho ambacho kimewekwa ili kuzuia malango yetu, ili kufunga na kuchelewesha, katika jina la Yesu. Mesema wako wengi watupingao, kwa mamlaka ya jina la Yesu kila upinzani unapanguliwa na kuondolewa, unapanguliwa na kuondolewa, unapanguliwa na kuondolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Jehova Mungu wetu, hao wanaotuinukia, hao wachawi washirikina, warozi watuchukiao, wasiotupenda, Baba husika nao, Baba husika nao kwa jina la Yesu. Yeyote aliyesimama katika lango langu, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la uzao, kwenye lango la huduma, kwenye lango la kibali, kwenye lango la jina, kwa mamlaka ya jina la Yesu anapigwa na kuondolewa, anapigwa na kuondolewa, anapigwa na kuondolewa katika jina la Yesu. Matamko yao, mailizi yao, uganga wao, uchawi wao uliofanyika unaondolewa kwa jina la Yesu, unaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Chochote walichokiweka kwenye malango yetu, kwenye lango la huduma, kwenye lango la utumishi wangu, kwenye lango la ndoa yangu, kwenye lango la uzao, kwenye lango la jina langu, na mwaga damu ya Yesu, naondoa chochote hilo zuio lililowekwa, huo upinzani kwenye ulimwengu wa roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hao wanaonipinga wanapigwa na kuharibiwa, hao wanaonipinga wanapigwa na kuondolewa kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Hao wanaonipinga wanapigwa na kushambuliwa. Achia huduma yangu, achia jina langu, achia baba yule, achia mama yule, achia hiyo ndoa, achia hao watoto, achia hiyo afya, achia kila ambacho mmekishikilia katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho kimekamatwa, umesema nimefungua mlango mpana wa kufaa sana. Baba, mmetufungulia milango, lakini wapo waliosimama hapo wanapigwa kwa jina la Yesu. Maneno walioyatamka katika malango yetu tunayafuta na kuyaondoa kwa damu ya Yesu. Hivyo vigingi na vizuizi walivyotuwekea katika malango yetu ili kutuzuia, ili kutukwamisha, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nafuta na kuondoa, nafuta na kuondoa, nafuta na kuondoa. Mashauri yanabatilika, agenda zao zinaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaharibu njia zao, tunaharibu njia zao, tunaharibu njia zao, tunaharibu njia zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Njia zao zinaharibiwa, njia zao zinaharibiwa, njia zao zinaharibiwa, agenda zao zinavurugwa kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Chochote kilicho kiovu kinapanguliwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Jehova mfalme amani, katika jina la Yesu, wanaopinga huduma zetu, wanaopinga kazi zetu, wanaopinga biashara zetu, Baba, katika jina la Yesu namwaga damu ya Yesu katika lango la jina langu, katika lango la utumishi, katika lango la ndoa, katika lango la afya, katika lango la familia yangu, na mwaga damu ya Yesu. Ora masikirimando resandara makoria, upinzani unaondolewa, mazuio yanaondolewa, hao wanaotupinga wanapigwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunatoboa macho yao na kuwapiga upofu, hawataona hatua zetu, maana imeandikwa, hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Baba, ukatuongoze wewe kwa damu ya Yesu, ukawe kinyume na uchawi wao, ukawe kinyume na uganga wao, na mairizi yao, na mazindiko yao, na madhabahu zao zinabomolewa, zinavunjwa na kuharibiwa. Tunatoa biashara zetu huko, tunatoa kazi zetu, tunatoa ndoa zetu, tunatoa majina yetu katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, kandari masaya resandara makoria ropo shanda risandara makoria rapa koria mando ropo saka resakara makoria rikandorobokoria rikokorobosiki kandara makoria, wanapigwa.
Wanaachia njia zetu, wanaachia malango yetu. Toka kwenye hilo lango la hiyo ofisi, toka kwenye hiyo biashara, toka, achia, toka, mwachie huyo baba, mwachie huyo mama, achia uchumi wake, achia kwa damu ya Yesu. Hiyo biashara iachiliwe, hilo jina liachiliwe, hiyo ndoa iachiliwe kwa damu ya Yesu. Tunajitoa kwenye madhabahu zao, kwenye uganga wao, huko walikotuzika, huko walikotufukia, kwa damu ya Yesu. Mlango wote wa kuzimu ambao adui anatumia, na mwaga damu ya Yesu. Nafunga lango la mateso, nafunga hilo lango, nafunga hilo lango la mateso, nafunga hilo lango la kusaulika na kukataliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kukosa kibali kwa damu ya Yesu. Nafungua milango yetu, naondoa hiyo zuio, naondoa katika jina la Yesu. Ile Bwana umetufungulia wewe, wewe ndio uliyefungua, umefungua hiyo lango likawe wazi. Umesema hayatafungwa usiku wala mchana, ili mataifa watuletee utajiri wao wakiongozwa na wafalme wao pia, katika jina la Yesu. Na ukasema malango yetu yatakuwa sifa, malango kuta zetu yatakuwa wokovu, katika jina la Yesu. Nafungua kwenye malango yetu zikasikike sifa njema. Chochote walichotuwekea, hilo zuio waliloliweka, makomeo walioyaweka, na yavunja kwa jina la Yesu. Navunja kila makomeo ambao wametuwekea, makomeo ya magonjwa, makomeo ya kukataliwa, maneno ya uongo ya kusingiziwa, kwa damu ya Yesu. Hayo makomeo yanavunjwa, yanaondolewa kabisa kwa damu ya Yesu. Hiyo mipaka, hayo mazuio, hiyo mipaka iliyowekwa inafutwa, inatenguliwa. Naondoa hiyo mipaka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mpaka uliowekwa unaondolewa kabisa, unaondolewa kabisa, unaondolewa huo mpaka katika jina la Yesu. Kila mpaka niliyowekewa unaondolewa, unaondolewa huo mpaka kwenye huduma, huo mpaka wa kifedha, hiyo mipaka iliyowekwa kwenye biashara, hiyo mipaka iliyowekwa kazini, kwenye malango yetu inaondolewa yote katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, tunakutakasia vita ya malango yetu, tunakutakasia hiyo vita Baba. Ingilia kati, ingilia kati mtakatifu, ingilia kati hiyo vita, ingilia kati hiyo vita, ingilia kati hao waliotuinukia Baba, ukahusike nao, hao wachawi uhusike nao, waganga, warozi, washirikina Baba husika nao. Malango yetu yanaachiliwa, malango yetu yanaachiliwa. Achia malango yetu, achia kazi zetu, achia huduma zetu, achia kabisa katika jina la Yesu. Malango yetu yaachiliwe, yanaachiliwa, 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 vibali vinaachiliwa, huduma zinaachiliwa, wateja wanaachiliwa, kibali kazini kinaachiliwa, kule maofisini, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, chochote walichotutengenezea kikawarudie wao, milango yao ikafungwe ya kwao wenyewe katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu Baba yetu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Baba mtakatifu, Mungu wetu, tuko mbele zako. Sante kwa sababu malango yetu yanafunguka, vizuizi vinaondolewa, wapinzani wanapigwa na kupigwa upofu, hawatatufuatia lakini hawatatuona, kama ambavyo e Bwana ulilizamisha jeshi la Farao katika bahari ya Shamu, na watesi wetu, maadui zetu, wanaotuchosha, wanaotutafuta, wakazamishwe na wao, wasionekane mbele zetu e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakubariki na kukutukuza, maana peke yako unastahili heshima na nguvu na mamlaka na utukufu, vyote ni vya kwako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, niko mbele zako na ikabidhi nchi yetu mikononi mwako. Naomba toba na rehema juu ya chochote ambacho kiko kinyume na mapenzi yako katika ardhi na taifa hili la Tanzania. Baba, naleta uchaguzi mikononi mwako, uchaguzi wa serikali za mitaa. Mungu nakusihi, wewe ni Mungu wa haki, simama mwenyewe e Bwana, ukaratibishe kila kitu katika uzuri na utakatifu. Tunaenda kinyume na kila mikakati ya shetani na njama za kuzimu, viharibiwe kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Naombea viongozi wetu, wape hekima na maarifa, wajue namna ya kuongoza na kusimama katika nafasi zao sawasawa, katika jina la Yesu. Niko mbele zako e Bwana, naombea wasafiri wanaosafiri mahali mahali katika nchi hii, walinde, waepushe na majanga, waepushe na ajali. Naenda kinyume na kila mauti iliyoachiliwa katika ardhi kwa damu ya Yesu. Huyo laana Iliyoachiliwa katika ardhi ya Tanzania, maana ardhi ikipokea damu inalaanika katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu Baba, tunakusihi wewe uliye mwema na mwaminifu, ukasimame Mungu wetu, ukatusaidie, tetea taifa letu, wape hekima viongozi, wafungue macho yao wapate kuona, wakalithibitishe kusudi lako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwema na mwaminifu, Mungu mkuu mtakatifu, wewe uliye nuru yetu, tuangazie Bwana, liangazie taifa letu, wape hekima viongozi, waongoze katika hatua zako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mungu wetu, mfalme wa falme, tawala bunge letu, tawala mahakama, tawala kwenye nafasi ya rais. Wewe ndiye mtawala wetu, ndiye mwamuzi wetu na mtunga sheria wetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu unaishi na unastahili. Katika jina la Yesu tunaombea wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao. Mungu ukawasamehe na kuwaponya, maana imeandikwa wewe ni Mungu utuponyaye. Ponya wagonjwa wote na takasa vifaa vyote vya hospitali, madawa wanayoyatumia, mikono ya madaktari na manesi, tunatakasa e Bwana, tukikusihi Mungu wetu ukajidhihirishe, ukajifunue, tukauone wema wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wamama wajawazito wape neema e Bwana, wakajifungue salama. Tunaombea madaktari wote wazalisha, naweka mikononi mwako, natakasa vifaa vyote vinavyotumika huko katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, unakusi naenda kinyume na roho ya mauti iliyoachiliwa juu ya wamama, roho ya presha, kuishiwa damu, kifafa cha mimba, na pangua kabisa kwa damu ya Yesu. Achilia uzima kwa huyo mama, achilia uzima kwa huyo mtoto. Naenda kinyume na hiyo roho, hizo manjano wanazozisema juu ya watoto, na haribu kabisa kwa damu ya Yesu. Achilia uzima wako uwe juu yao katika jina la Yesu. Hizo kamba za mauti zinakatwa, hizo kamba za mauti zinakatwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba ukatujalie amani yako katika mitaa tunayoishi, ukatuepushe na mabaya, tuepushe na vifo, tuepushe na ajali. Baba tusaidie katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwema na mwaminifu, Mungu mkuu mtakatifu, Mungu wa Israeli, uwe nasi e Bwana, utusaidie, uwe nasi mtakatifu, utupiganie katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunajidhabihu kwako e Bwana, tunakusihi Mfalme, ukatuangazie nuru ya uso wako Mfalme, ukatufadhili na kutupa amani. Onekana kazini kwetu, kwenye hiyo biashara, kwenye nyumba zetu, kwenye huduma zetu Baba, ukatubarikie. Tunaondoa kila zuio katika nyumba zetu, walinzi wa kipepo waliosimama katika milango yetu kuachilia magonjwa, mauti, kuachilia mateso na ukame, wanaopigwa na kuondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Bali ukatuangazie nuru yako, ukatufadhili na kutupa amani sawa sawa na kusudi lako katika jina la Yesu. Jehova Mungu wetu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Naomba neema ya wokovu katika mitaa yetu. Naenda kinyume na roho za wizi, naenda kinyume na kila lango la giza la kuzimu lililoachiliwa katika mitaa yetu, tabia zote ovu, wizi na vifo vya ghafla na pangua kabisa kwa damu ya Yesu. Ulevi na uzinzi na pangua kwenye mitaa yetu. Neema ya wokovu ikaachiliwe, ile inayotufundisha kuukataa ubaya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Baba yetu na Mungu wetu, maana peke yako unastahili heshima na nguvu na utukufu, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Bwana Yesu, maana peke yako unaishi. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunajiachilia mikononi mwako, tunakusihi Roho Mtakatifu uwe pamoja na sisi, tufundishe, maana umesema utatufundisha, utatushauri, utatuonyesha njia itupasayo kuiendea. Tushauri Mungu, na jicho lako likatutazame, tuelekeze katika kweli yako, tuelekeze Mtakatifu, tupate kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Wewe ukawe mtesi kwa watutesao, ukawe adui wa maadui zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi wetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Damu ya Yesu katika malango yetu, tunayafungua malango yetu. Umesema hayatafungwa, tunafungua malango yetu, tunaondoa wanaotupinga, walioinuka wakapigwe, malaika wa Bwana wakawapige, wakawafuatie na kuwapiga katika jina la Yesu. Katuletee watu wengi kwenye biashara, hata wasiotujua wakisikia habari zetu, Mungu wakatujie, wakaijie ile nuru, maana umesema hata kama giza itafunika kabila za watu, lakini nuru itatuzukia sisi. Baba, hiyo nuru yako ikatuzukie, ukatufadhili na kutupa amani yako, ukatuokoe na kila mitego yao na mashauri yao na uganga wao na uchawi wao na ushirikina wao na mikakati yao. Baba, vyote ukavitengue wewe na kuviharibu kabisa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa sababu wewe umekuwa mwema. Heshima na utukufu na nguvu ni vya kwako. Tupe neema yako, tufadhili. Sante kwa ajili ya baraka ya mvua ambazo Mungu unatukirimia. Tunaomba ukatujalie mvua zikaweza kiasi, tukapate kufaidika na kunufaika na baraka hii katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema. Sante hata kwa ajili ya watoto wetu walioko huko shuleni, walioko boarding, na uendelea kuwalinda na kuwatunza, waonekanie, wafiche e Bwana. Takasa na vyakula vyao na maji wanayotumia, hata ambao wanaanza mitihani, ambao wanakaribia na mitihani mingine ya form 4. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, uwe pamoja nao, walinde, watunze, wapiganie, wafanikishe katika njia zote kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Heshima na utukufu na nguvu na adhama na uweza na ukuu, Baba, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na tunajidhabihu kwenye mikono yako ili tukapate kuwa salama. Yesu alisema, mikononi mwako naiweka roho yangu, nasi mikononi mwako tunajiweka na kila tulicho nacho, ukatukinge na ukatuepushe na uovu, tukapate kuwa salama. Mitego yao haitafanikiwa, malango yetu yanafunguliwa. Chochote chema ulichotuamulia e Bwana Baba kitatufikia katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Chochote kiovu hakitafanikiwa kwetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Heshima na nguvu na utukufu na adhama na uweza, Baba, vyote ni vya kwako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mfalme, tumeomba na kushukuru. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Malango yako yasifungwe usiku wala mchana, na hao walioinuka kufanya vita katika lango lako wapigwe na kutupwa nje katika jina la Yesu. Amen. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana, na namba yetu ya sadaka na maoni na ushauri ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Na Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee mema. Amen.